Sisi kwa sababu nimesemaje, ili sisi kuonyesha kwamba tunawapambania Wamasai ndo tulikuwa tunataka hizo taharuki. Mfano wa kwanza ni hiyo voice note. Kwa hiyo ni point yako mwanzo ulikuwa umeshaiongea vizuri na tuko sehemu moja kwamba ni sahihi. Yaani sisi tunataka wapambane na sisi tuwapambanie. Ndio kuna mtu akakupa mfano hapa chini akakwambia ehe, ndio hicho tulichokuwa tunakitaka.
Wanapambana mimi. Wanapambana, wewe usiamini hizo propaganda za CCM wanacho.
Hiyo voice note uitambaze.
Sikiliza, sisi cha kufanya ni kwanza
Mimi siwezi nikamwamini CCM, ndio maana niko hapa juu kumtukana. Ndio maana nimekuambia hata cheka nao kakwambia waanze, maana hata kama mwanamke akiwa anapigwa na mume wake ndani asipolia hakuna atakayeweza kwenda kumwokoa. Yaani ndio hicho tunachokitaka, walie, tuwasikie, wapigane, na sisi twende.
sema hivi, sema wewe labda hujasikia wakilia.
Mimi sijasikia.
Wewe hujasikia wakilia.
Mimi sijasikia, nyinyi mmesikia.
Ah, okay, basi wewe sisi tumesikia eh.
Sasa kwa bahati nzuri ndio maana tuko sehemu kama hii.
Lakini mimi ukumbuke tunapigania Tanganyika,
Wewe umesikia, unaniambia mimi.
Akina dada anaweza kuongea mara kidogo.
ile ardhi ni ya Watanganyika wote, sio Wamasai peke yao.
Hebu Tununu nyamaza,
Akina dada anaweza
Nchi imeoza, ongea
mimi nyamaza,
kuongea kidogo.
baba yangu.
nyamazeni kwanza, waongee wengine. Ah,
Akina dada anaweza kuongea kidogo.
Jamani, nyie mbona hatuna ustaarabu? Sisujiwekee hata muda tupeane na nafasi ili wengine wasikilizwe pia, kwa sababu huu mjadala ni mkubwa. Sasa unakuta wanaongea watu wao wao, wengine hawapati nafasi.
Nchi imeoza, karibu mtampoteza pointi zake.
Ilikuwa natoa suggestion tu, hata apotezi pointi zako, sababu naelezea hili jambo dakika moja. Haya, endelea nchini Moza.
haya, tupe muda, tupe muda basi. Hosti atupe huyo hosti mwenyewe kama yupo sijui.
Ya, asanteni jamani. Tunatakiwa tufahamu kwamba sisi kina dada zangu wa haini. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwakumbusha kwamba hapa tuko kwenye bunge ambalo kuna watu wengi wanatusikiliza na kuna watu wengi wanapenda kuchangia. Sasa hapo tupo kuelimishana na kupiga nondo, na tunatakiwa tukumbuke kwamba mtu ambaye tunatakiwa kubishana naye ni adui yetu ambaye ni CCM. Sasa tukianza kubishana sisi wenyewe na tupo kwenye bunge kama hivi la wazi, inakuwa sio nzuri, haipendezi. Okay, of course hii issue ya Masai ya kujipambania, of course mimi ndio nimekuja nimeianza. Nimemsikiliza mimi, nimewasikiliza na kina Dorcas na Chununu na Uhuru na wote vizuri, nimewasikiliza na nimewapata barabara. Jamani, naombeni niwaambie tu au niwatolee tu mfano kwamba mfano wewe upo na jirani yako, alafu jirani yako anaonewa, yaani ukamuona kabisa jirani yako anaonewa, huyo jirani yako yeye baada ya kuonewa anaona kabisa na yeye jirani yako anajua kabisa anaonewa, alafu badala ya kupambana sasa anahitaji msaada wako ndio, lakini baadaye yeye kupambana amenyamaza tu, amekuwa kimya, anasema ah, basi tu basi tu, hamna shida. Alafu wewe ambaye wewe ni jirani yake na wewe unatamani kabisa umsaidie, unaona kabisa huyu anatakiwa umsaidie, lakini sasa je, unawezaje kwenda kumsaidia kumpambania mtu ambaye unaona yeye haonyeshi juhudi? Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba wale wananii wale haimaanishi kwamba sisi Watanzania wengine au makabila mengine ni tumewaachia ile kesi yao. Ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapo tunajadili kuhusu wao. Maana yake ni kwamba tunahitaji kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawasaidia kupambana na wote tukashirikiana kupambana ili taifa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba au nani tunavyosema kwamba walianzishe huko wasikae kinyonge, kwamba maana yake tumewaachia wao peke yao. Hapana, hatujawachia wao peke yao hii nani hii vita au hii kesi. Tunahitaji tu tupate ile morali. Unajua ile kuna mtu unaona, ndio maana hata unaona tarehe 29, tarehe 29 kwenye kuanza unajua vita au kitu chochote kina huwa kinanoga au kinaanzishwaga ikitokea mtu kaanzisha. Sijui hapo naeleweka. Ikitokea mtu akaanzisha. Kwa hiyo ikitokea mtu kaanzisha, kuna watu wengine wanaibuka tu, yani kutokana na ile yule kwa sababu ameanzisha, wanaibuka wapo, ndo wanapatia morali au ndo wanapatia nafasi ya wao kuingia kwenye hiyo vita. Hicho ndio kitu ambacho kinachotokea. Sasa hamwezi mkajua, yawezekana hawa nani kwa kupitia ile janga lao wakaamua kulianzisha, wakilianzisha ndo wengine na watu wengine sehemu zingine tofauti tofauti dunia Tanzania tukapata chansi na morali hapo ya kulianzisha, kuanza kuandamana na kuanza kuruka na hawa magaidi wauaji ambao wamejiweka madarakani kwa kumwaga damu za ndugu zetu. Si umeelewa? Kwa hiyo Masai sio kwamba maana yake tumewaachia kesi wapambane na wao wenyewe, hapana. Wale kesi yao ni ya kwetu, Ni ya kwetu 100%, na wakisema wanalianzisha hawatakuwa wao peke yao, tutaingia na sisi na tutaungana wote na tutapambana, sababu itakuwa chance nzuri na wengine sisi kupatia nafasi ya kunani. Na niwakumbusheni tu au niwaeleweshe tu kitu kimoja. Ukiachana hili sakata la nani linaloendelea, kumbuka kuna sehemu nyingi tu na maeneo mengine tofauti tofauti tu kuna mambo yanaendelea chini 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 ya carpet, lakini kwa sababu au majamaa na wenyewe wanajitahidi na kuforce sana kuyaficha yale madude yanayofanyika, matukio yanayofanyika, ili mradi tu yasiwapagawishe, yani yasiwapanikishe wananchi wakagundua kwamba bado hali sio shwari. Kwa hiyo sasa ina maana sisi ikitokea hata sinani wale wameliamsha kule alafu wameamsha dude limetiki limebuma, maana yake hiyo itakuwa ni nzuri sana, yani ni boost nzuri sana. Boost nzuri sana kuwakumbusha watu wengine ambao wamelala na wengine ambao wanahitaji kupata chance au wanahitaji kupata sehemu ya kuanzia kuhusu maandamano au kulipigania hili taifa. Kwa hiyo naombeni tu niwaeleweshe hapa kwa kina dada zangu ambao mlikuwa mjaelewa hilo swala, lakini Masai hatujawatenga, hatujawaachia ili sakata lao peke yao, hapana. Sakata lao ni la kwetu sisi wote.
Jamani, jamani, tena kidogo nataka niambie kitu kidogo hapa. Najua kama mpo live YouTube, mpo live YouTube kwenye channel mbili, mpo live Kenya TV na mpo live na live channel moja inaitwa Black Mind Production Media. Kwa mkiwa mnaongea maneno yenu, jaribuni kupunguza ukali wa maneno, maana kuna watu wengine wanasikiliza huko nyuma ya speaker, wanatakiwa mjue ile swala, mpunguze maneno makali.
Okay.
Asanteni.
Maboy, ina maana kuna mtu anaturekodi au
Ah, hii iko inaenda moja kwa moja live direct.
umewainform watu before tuanze kuongea?
Sawa, ni kitu kizuri, lakini Maboy mlifaa mtupe taarifa kabla tujaanza kupiga kelele zetu.
Kwa nini hujatuinform sasa?
Yes. Yaani mtuambie mtu taarifa mapema kabla tujaanza kutoa hizo matusi.
Ndio inavyokuwaga, hii ndivyo inavyokuwaga jamani. Mbona hiyo inavyokuwaga?
Hatukujua sasa, ndo mnatakiwa siku nyingine mnakuwa mnatutaarifu.
Okay, akina dada, mimi sijaona kama kuna ubaya kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kila siku.
Ah, ndio hivyo sasa mjue.
Kwa hiyo natakiwa mfahamu kwamba mara nyingi sana live ambazo zinakuwa zinafanyika huko TikTok mara nyingi huwa zipo live hadi kwenye hizo sehemu zingine, kwa hizo platform zingine. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo la leo tu, mimi nalifahamu ni jambo la muda mrefu. Kwa hiyo mnapokuwa mnapiga nondo hapa, ndio maana kidogo nilione niwastopishe kwenye ule mbishano ambapo mlikuwa mnaelekea, kwa sababu mlikuwa mngebishana sana. Unajua sisi binadamu tena, ukishaanza kubishana sana akili ikichoka, unajikuta sasa tunaenda sehemu ambayo sio yani. Na tunatakiwa kufahamu kwamba hii mijadala yetu au live zetu huwa mara nyingi zinafuatiliwa sana na zinaconnectiwa na sehemu nyingi tofauti tu. Umeona? Sasa asilimia kubwa kwa watu wengi ambao wanakuta wanatufuatilia kwenye hizo platform zingine, mfano labda za Instagram au YouTube huko, kuna watu wengi ambao ni huko TikTok of course hawapo, lakini ni watu ambao wanajielewa na wana ufahamu mzuri. Kwa hiyo tunapotengeneza mijadala yetu huko, tujaribu kutengeneza mijadala ambayo ni mizuri na yenye ustaarabu, ili mambo yaweze kwenda sawa jamani. Okay. Kwa hiyo mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Kwa hiyo Wamasai wanatakiwa wafahamu kwamba sisi tuko pamoja na wao, Watanzania wote tuko pamoja na wao, na hichi kitendo kinachofanyika au kinachotendeka kwa sasa ni kitu ambacho hakifai na hakiwezekani, kwa sababu wale ni Watanzania, hawawezi kuwekwa pembeni wakapewa kipaumbele watu wengine ambao sio wazaliwa wa hili taifa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanaonewa sana. Yaani huwezi kunyang'anywa ardhi yako au ukatimuliwa ukafukuzwa kwenye ardhi yako kwa force, alafu akaja kupewa mtu ambaye hata hahusiki kwenye hii hali na hii ardhi kwa sababu tu ya pesa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na anatakiwa kila mtu apambanie ardhi yake kufa na kupona. Kila mtu apambanie ardhi yake kufa na kupona. Haijalishi mtu anayejaribu kukunyang'anya ardhi yako ni ana uwezo au ana ukubwa kiasi gani au ana nguvu kiasi gani. Haki yako lazima upewe au uwe na haki yako ya kufanya kitu ambacho kinachokuwa ni ambacho ni nini wanasema ni Ngoja nitumie hiyo hiyo haki yako kwa sababu kidogo mambo yanakuwa yana make sense. Kwa hiyo Wamasai kama mpo hapo mnanisikiliza, yeah, of course.
Ipiganiwe, lazima ipiganiwe haki.
Yeah, sure. Haki lazima ipiganiwe.
Hawawezi kutoa CCM haki kwa kuchekacheka nao. Lazima Wamasai tusimame nao bega kwa bega,
Hapo hapo tu akishindilia hapo hapo baba.
lazima tusimame nao bega kwa bega Wamasai. Hapa haingii Mwarabu, Ngorongoro haingii Mwarabu. Tunasimama na Wamasai bega kwa bega. Samia ukawatafutie pahala pa kuwapeleka Waarabu, lakini Ngorongoro siwalete, tutawakata vichwa wote na mapanga. Tunakwambia mapema hilo ulijue. Hapa Mwarabu haingii Ngorongoro. Wamasai nishawambia, kaeni sawa, tafuteni mishale, mikuki yenu muiweke uzuri. Akikatiza tu kilemba unarusa mshale. Hamna upumbavu hapa, tushachoka nao tena. Maana watatuuza sisi tumo humu ndani ya nchi. Endeleeni.
Na ndio maana nilianza kuongea mapema kwamba Wamasai kina Morani mnakaa kizembe sana yani. Yaani ule ushujaa wenu ambao umekuwa ukiongelewa, alafu na the way ambavyo mmekaa kinyonge kinyonge haviendani. Hivi hao Waarabu ambao wamekuja na sasa hivi wapo kwenye ardhi zenu Ngorongoro humu wanakatisha katisha, bahati nzuri humo kuna misitu, kuna miti ya kutosha. Ukibana kwenye kakichaka fulani hivyo na upendo wako mzuri, ukavuta mshale ukaachia mshale ukatua kwenye shingo la Mwarabu, eh? Wa Mwarabu wa kwanza huyo amekula mshale, wa pili amekula mshale, wa tatu amekula mshale. Hivi mnafikiri na wenyewe wataenda kung'ang'ana? Watakimbia. Mimi niwaambieni tu. Hao watu unajua na sisi tunafikia tu sasa tunawadekeza. Yaani sisi ndio tunakuwa tunawadekeza mpaka wanatuona sisi maboya. Inatakiwa tunafikia tu sasa wanatakiwa watu watumie nguvu ili ionekane kwamba watu sasa hivi wamechoka, hawataki ujinga. Tunapoelekea sasa tukiforce sana tutatengeneza vita, kwa sababu wao wenyewe wanajifanya hawataki vita na wakati wanaitaka. Hawa CCM wenyewe wanajifanya yes, sisi tutaki vita, nchi yetu ya amani, na wakati wao wenyewe ndo wanaforce, wanalazimisha nchi iwe na vita. Lakini ukiwakuta wanaongea kwenye makamera utafikiri watu wazima, watu malaika, lakini nje ya kamera ni zaidi ya mashetani, mizimu ambayo imeshindikana. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine tuacheni uzembe. Yaani kina Morani, hebu ingia msituni, una upendo wako mzuri tu, afu una kamshale kake umekatia ka sumu ya nyoka umo porini humo. Bana kwenye kamsitu fulani au kwenye mti fulani. Angalia viarabu vinapita pita hivyo ambavyo vinaletwa letwa humo ndani. Hata vya askari hao. Achana hata na Waarabu, hata maskari hao. Umepita pita kwenye magari hao, haieleweki, vuta mshale alafu ingia kichakani. Utakuja kupata saa ngapi? Vitu vingine sisi wenyewe tunakuwa wazembe. Alafu Watanzania wote sasa hivi tunatakiwa tuamke sasa. Yaani tuamkeni. Wamasai anzisheni hilo nani, anzisheni hilo nani, hilo sekeseke, alafu muone tunavyoingia huko babake. Yaani alianzisheni alafu muone tunavyoingia huko. Yaani tunatamani sana sehemu ya kuanzia. Yaani tunatamani tupate sehemu ya kuanzia. Yaani kile kichocheo. Sehemu ya kurupukia ndo tuanzie hapo. Sasa hivi watu tuna hasira, tunatamani tuingie barabarani, tunatamani tunani tulianzishe. Ni kwa sababu tu panakosekana ni pa kuanzia. Lakini pashapatikana pa kuanzia.
Niwawekeeni muda wa kuongea ili kila mtu apate dakika zake, au maana yake wengine wanaongea sana, wengine hawapati chance ya kuongea, ili tufanye iwe fair. Sijui mnasemaje kuhusu hilo.
Asante. Mimi nadhani niishie tu hapo, niwaachie na wenzangu pia waongee. Karibuni jamani.
Wengine wanasema yes please, nataka hii ni democracy, wingi unashinda. 5 minutes. Naomba wote mtoe mawazo yenu, hata nyie mlioko juu.
Hii kabisa, toa muda, toa muda kama ni dakika nne nne ama tano tano tu kwa hapa, na wengine waseme pia, ama mnaonaje?
Aya, sema naanza nani au kaka Tuasi?
Tuanzie kwa kaka.
Katuasi ongea.
Sawa, dakika 5 kaka.
Halo, habari zenu? Nimeongea hapo lakini
Semeni muda dakika ngapi ngapi sasa?
Dakika 5.
mimi nishaongea, lakini mimi nataka kukazia jamani, tuwe kitu kimoja, tusizozane zozane hapa katika live. CCM wanasikiliza, au ni adui yetu namba moja.
Macho mabovu Samia pia anasikiliza. Sasa tunapopiga nondo tuwakamateni wao tu, tuacheni kuzozana sisi kwa sisi. Nondo zilizokwenda ni tuwabinye wao tu, na pia tunawatetea ndugu zetu wa Kimasai na ndugu zetu waliouliwa Oktoba 29 mpaka 31 mpaka tarehe 2. Hao ndio kuwapigania. Sasa tusibezi katika mambo ya mizozano. Sasa hivi tupige nondo za kuwaamsha ndugu zetu wa Kimasai wawe mstari mmoja, wasicheke cheke, wakae kiume. CCM sio kuchekea chekea bwana, ukae kiume. Sasa hivi hapa tulipofika nao tupo pazuri. Wanaendelea kucheka cheka tu, lakini wao wenyewe wanajua tuna hasira nao, tuna hasira na wao wenyewe wanajua. Ndio maana wametafuta magari yasiyopitisha bunduki, yasiyopitisha risasi, yote wametafuta kununua kwa sababu wanaogopa. Hiyo kujiapisha yenyewe wameenda kujiapisha katika kambi za jeshi, wakati jambo hilo hatujawahi kuliona toka hata siku moja, hatujawahi kuliona. Huyo Nyerere aliopewa huo uhuru hajaenda kujiapisha kambi ya jeshi, kaapishwa uwanja wa Taifa. Sasa ujue wao wanaogopa. Sasa jamani, tukipiga nondo tukazie hapa hapa katika mshono, tuwapige CCM na inshallah wanatoka tu. Mi wasiwasi wa kutoka wala sina wasiwasi nao, mwaka umalizi wanatoka tu. Jamani, tuendelee na nondo. Asanteni.
Malizia dakika zako, tujamaliza dakika hapo.
Boy, nadhani kaka Tuwaki amemaliza. It's okay kama amemaliza kabla ya muda, tunaweza tukaendelea na anayefuata dada Dorcas.
Kabla sijaongea, naomba niweke kitu sawa. Hatujazozana, tulikuwa tunajaribu kueleweshana, lakini bado lengo letu ni moja, au tunachokifanya ni kitu, yani tunachokipambania hapa ni kitu kimoja. Tulikuwa tunajaribu tu kueleweshana kwamba tufanye nini ili hawa watu tuweze kuwapata au tuweze kuona wako mbele yetu, afu sisi tuwasaidie, lakini pia tujue kwamba ardhi ni ya kwetu, ardhi ni ya Watanganyika wote. Wamasai bado ni jamii ambayo iko nyuma sana, iko nyuma, lakini hiyo haina maana ya kwamba sisi tutaona kwamba kuna watu wawili watatu wametoka, alafu sisi tuone hawa watu wamejisimamia wenyewe basi tuwaache. Tunajua kabisa tunapambana na watu ambao wanaweza wakakaa wakatafuta kila mbinu, aidha ni kwa ubaya, ili tu kuaminisha watu wengine, kwa sababu sisi Watanzania tuna tabia moja tu ya kuamini jambo hata kama tujalifuatilia. Tumesikia tu wamesema kitu fulani tunaamini, hatujachunguza tunaamini. Tunajua michezo yao michafu, na kifupi ni kwamba hatutokubaliana na propaganda zao, hatutokubaliana na maneno yao au CCM. Tunachojua kwamba Wamasai wanatakiwa kuishi Ngorongoro kwa sababu ndio sehemu ambayo siku zote wanaishi kule, na hakuna kuwahamisha. Yaani tumekataa, hakuna watu kuwahamisha na hakuna hiyo kuondoka hapo. Kwa hiyo akitokea watu 10, watu 50 ambao watakaa chini na hiyo serikali haramu, wakubaliane wao wenyewe, wafanyiane wao wenyewe ili kuwaumiza wengine, si bado tutasimama na Wamasai. Tutapata sauti zao tu, kwa sababu bado kuna watu wanalia, tunawasikia, tumesikia wanalia, wanalalamika. Kwa hiyo watu ambao wanakuja mbele ya kamera sio watu kutoa kwenye nafasi au kwenye njia yetu. Wamasai, Ngorongoro ni ya kwetu Tanganyika wote. Tuna utalii unafanyika kwenye kule kwao, wao ndo wanaangalia, na mmesikia kabisa wamesema wao kazi yao ni kuwahifadhi wale wanyama na sio kuwala, lakini hao Waarabu walioletwa wanawaua. Sasa.